ولا إله إلا الله، الله أكبر.
ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله، الله أكبر.
ومن شر
إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم،
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
الله لا إله إلا هو الحي
لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات
من الذي يشفع عنده
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. اللهم اكرمنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قالنا مقربين ووصلنا ما ذلك ثواب لحضرة رسول الله محمد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم بالسلام الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأمهاتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأزواجنا ومحابنا أهل ودينا ودابائنا وذلك علينا ومن وصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمنا وأحسن إليه ومن أحاط بشاغ قلوبنا وجميع المسلمين ثم إلى روح من قصدناه اللهم وصل إليه ثواب ذلك، اللهم وصل إليه ثواب ذلك، اللهم وصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك في دار جميع النار وأكل لهم فكلهم واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وليالي الآخرة. اللهم فأمنا بهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ألا تفعلنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا بك.
Ambao wamekuja kutoka Kenya, lakini hata wale ambao mmeungana na msafara huu kutoka hapa hapa Tanzania. Mwanzo tunawakaribisha wote katika sehemu yetu hii ya Maahad Ma'wa. Waliopo mbele yenu ni baadhi ya wanafunzi wa Ma'wa al-Islam. Kutokana na msongamano wa hafalati za Maulidi, kuna vikosi viwili vimetoka leo kwenda kutekeleza hayo majukumu. Kwa hiyo hawa ni baadhi tu ya wanafunzi ambao kwamba wamebaki, lakini kwa jumla yao tuna wanafunzi 600 na zaidi. Kwa hiyo bila ya kupaulisha muda, naomba nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kwa niaba ya Sheikh Muhammad Hariri kuwaambia karibuni sana katika viwanja vya Ma'wa al-Islam. Baadhi yenu nakufahamuni, lakini wengi wenu leo sikufahamuni. Mzee wangu Said Mutaman na Said Muhammad na Sheikh Said Mbili nafahamu, tumefahamiana. Mzee wangu Said Muhsin Abu Allama tufahamiana, kadhalika Ustadh Fadhil tufahamiana, na wengi wenu pengine mnamjua kwa sababu katika media amejaa sana. Mwenyezi Mungu ampaulishe umri wake katika mambo mema inshallah. Niseme tu karibuni sana, na uwanja huu moja kwa moja nimwachie Sheikh Muhammad Hariri, yeye ataweza kujua barnamiji inakwendaje, nani anaweza kuwa msemaji kwa niaba ya wengine, na kuna ujumbe gani tumeletewa kama wanadawa, lakini tuko tayari kupokea lolote ambalo kwamba mmetuletea liwe zuri, litufunze katika maisha yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Sheikh Rashid, nadhani mukadima umejitosheleza, lakini Muhammad Kasim yeye ndio katibu wa Manchester. Pamoja na hayo, lakini akija hapa naye yeye na yule kule wakae watupangie ratiba ya ndani, wakituachia sisi kwa tabu. Sheikh Muhammad,
Alaikum warahmatullah.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Ratiba ndogo ya wageni wetu haina mabadiliko wala haina maongezeko. Kama kutakuwa na maongezeko, wakija miaka yote wafanya ziara, wakimaliza ziara wanarudi hapa, hakuna Ambacho wao wenyewe wametiwa ilhamu na Mwenyezi Mungu kukitamka kwetu sisi tunasikiliza. Baada ya hapo kupata watu wanafunzi na watu wao, sio kama kuna ratiba mpya, kuna ratiba mpya, ratiba itakuwa ni ile ile. Washauri bado wana safari nyingine hapa, kuna shahusia, na sehemu nyingine inafanyaje, inaanza. Basi alhasili iko hivyo, nadhani iendelee. Kwa hiyo ustadhi, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Kama mlivyofahamishwa na shekhe letu, ndugu yetu Ustadh Muhammad, sisi kwa nisba ya kielimu ni shekhe letu, sababu tuko takriban hapa kama watu watatu tumepitia kusoma kwake. Dr. Mahmud huyu hapa, Hassan Dr. Hassan Fatah, mimi wakati wa Ghanai yeye alikuwa mbele yetu, basi tumesoma kwake na alikuwa na fukaha nyingi, alhamdulillah, akatutekesha sana na kitia moyo. Barnamij kama alivyoeleza na mudiri atamaliza kueleza msafara wake, mimi ananiamrisha nitoe kalima kiasi cha dakika 5, alafu yeye atakamilisha na ataufahamisha msafara. Na msafara huu kama kawaida kila mwaka tangu tulipoanza huwa tukija penda kutembelea madaris yetu ya tariqa, hasatan Mawa ya ndugu zetu, tumeshikamana na wao kwa mambo mengi sana, mengi mengi mengi, kuanzia tarehe nyuma kwa wazee mpaka sasa. Leo utaanza kuhesabu basi ni mengi, kitabu kizima kuhusu Mawa na sisi katika mwingiliano yao na sisi. Alhamdulillah, kubwa sisi tuko katika kituo cha elimu, na elimu haipatikani kwa kusoma. Watu utasoma sana ndo utaipata, wala haipatikani kwa utajiri. Elimu hupatikana kwa adabu. Ukiwa na adabu na elimu, ukiwa na adabu na wenye elimu, Mungu hukufungulia, kwa sababu elimu ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mpaka uwe na heshima nao, kwanza uheshimu elimu mwenyewe. Usishike kitabu pasina udhu, kitabu usikidharau, usikifanye kama gazeti. Hakadha wenye elimu, walimu yani na mashehe na aliyoko mbele yako, kila aliyoko mbele yako ambao kwamba wewe umhitajia katika masomo yako ni shekhe lako, umpe heshima yake. Hapo Mungu atakufungulia alilmu ladunni, Mungu atakufungulia milango ya elimu, Mungu atakupa ile nuru ambayo ya elimu atakupatia, utajiona wewe wenda wazielewa na ufahamu nini, kumbe ile heshima yako. Na wengi ambao kwamba walofanya kazi na wakawa wanazuoni si wenye akili sana, bali wengi walikuwa ni wenye heshima na adabu kuliko wenye akili. Sasa kuja chuoni wewe mwenzako na akili, wewe huna akili hivyo, mkiendelea sambamba sambamba, wewe lakini una heshima, ada ilmu, heshima itakanao niko kielimu, mkamaliza kisha ghafla ukamwona umeshampita yule mwenzako, hujui jambo gani ulompitia, kwa sababu ni nini? Adabu. Ma wasala man wasal illa bil ilmi wa ma saqata man saqat illa bitarkil. Na ukiangalia hivyo leo utafanya istiqra, yani ufuatilie, utapata haya maneno ninayozungumza mimi.
Leo utapata vijana wengi wa kitajiri, vijana wengi wa kitajiri hawapati mkomo wa elimu ya Kiislamu, wengi na baba zao matajiri. Lakini leo na kijana tajiri ambao kwamba ni kusomeshwa nyumbani, sio kijana tajiri ambao babake ni tajiri lakini ni mtu ambaye kwamba ana itikadi na dini, akawa humleta mtoto wake madrasa. Wale ambao ni matajiri, wale ambao kwamba ni mawaziri, wale ambao kwamba marais, ambao watoto wao ndio kusoma nyumbani, hawapati mkomo mwisho wa elimu, baki angani moja kwa moja. Nini sababu? Kukosa miko ya elimu. Wewe mwalimu alikuwa ni ufuatwe wewe ulipo, ni ufuatwe wewe ulipo, sio wewe utoke labda hata pikipiki huna, hata baskili huna, watoka hapa waenda barabara ya 8, ya 9, ya 11, nini tajiri fulani jioni ana watoto wake ataenda kuwasomeshea wewe, amekutoa wewe hapa. Hakuweza kuwatoa watoto wake kuwaleta hapa, na watoto wale wana gari kwenda shule, tukafahamu wale watoto tayari wana gari wamenunuliwa ya shule tu, asubuhi hupelekwa shule, saa 11 huregeshwa gari hupakiwa. Wewe mwalimu kwamba wewe uje kwa miguu kwenda kuwasomesha, hawapati, hakuna mzazi. Ndio utaona hakuna kwa nini? Kwa sababu kukosea heshima. Wewe ni mwalimu akaleta takdiri ile gari yako ipeleke kule, ije mpaka kwako, ikutukue wewe ikupeleke. Ndio Nabii Allah Musa alipomwambia Khidri, fahamu Nabii Allah Musa ni mtume, yani ulul azmi. Khidri ni abdun min ibadina kwa nasi ya Qur'ani, lakini kwa tayari Mungu amempa elimu ya kumshinda Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa hakuiona kwamba yeye ni mtume, hakuiona kwamba yeye ni ulul azmi, akamwambia hal attabi'uka, tena kana lugha nyingine, hal attabi'uka, hakuambia hal tuallimuni, hal attabi'uka. Fuata fasiri, yani katika khutba utapata maana hapa, hala sikufuata tu, la, ikiwa na nguo nikufulie, ukiwa na viatu nikubebee, ukiwa na shamba nikalime, kisha ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Alikuwa Nabii Allah Musa kwa cheo chake kama Khidri, allimni ma allamaka rabbuk, hakuwezekana. Lakini ile heshima, hal attabi'uka, nikufulie kofia, nikufulie nguo, nikubandikie kahawa, pana shamba nitengeneze, pana kuku asubuhi nifungue, jioni wafungie. Kisha baada ya kumaliza hao, ala an tuallimani mimma ulimta. Ona hatari sana hii elimu, haina mchezo. Ndio Harun Rashidi aliposikia kwamba Mwanana Al-Imam Malik ametunga kitabu Muwatta, akampeleka mtu kwa Imam Malik aje ofisini ili atufundishe sisi mawaziri na marais kitabu chake alikufundisha alikutunga. Akaja mtumishi akamwambia Maulana Hadrat Malik Harun Rashid, Harun Rashid hapo kwa power, akamwambia bwana, panga wakati huo utakuja kule utufundishanishe. Akamwambia nimemsikia, lakini anakuambia al-ilmu yuta wala yati, elimu huendewa haiendi hiyo. Sasa wewe mwalimu mzima na heshima yako, nyuma pana watu wasalisha takriban 500, kisha alasiri baada ya kusalisha huyo wenda ile kusalimu adabu ile, wale wanafunzi hawapati. Mwenyezi Mungu atupe elimu, Mwenyezi Mungu atupe heshima elimu. Mwenyezi Mungu awajalie Waislamu waifahamu elimu ya dini miko yake, matajiri waifahamu miko ya dini, matajiri waifahamu hii elimu ya dini kwa namna gani, wakubwa wakubwa waifahamu, wasione kitu ambacho kwamba basi tu haina neno tufanye, la, ni kitu chenye heshima yake. Hawezi mtoto wake labda akija huku atapatikana na mafua labda, sio kifalme, sio tajiri, akienda na watu wengine atapatikana mafua labda kadha kadha, basi leta gari mtu kwa mwalimu mpeleke.
Anule pikipiki tena na umemdharau mwalimu, lakini haya nule pikipiki sio mata mwalimu tabia kwa miguu tu, hawezi mtoto wako kwanza kupata elimu kabisa, utajisumbua tu na madarasa zako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Inshallah hapa Fadhili tumemsikia na priority zake, inshallah Mwenyezi Mungu ambariki.
Amin.
Ni kuwajulisha tu wageni wetu tuliokuwa nao, tuko na amiri wetu, tuko na Ustadhi Ismail, mwalimu tuko naye hapa Mahadi Islamia, tuko na Doktor mudiri wa Mahdi Al-Qadiria Mombasa, Sheikh Mahmud.
Assalamu alaikum.
Mwingine tulikuwa naye ni Ahmad Saadi, kijana wetu, dereva wetu wa kushoto.
Assalamu alaikum.
Tuko na Sheikh Idarus na harakati kubwa katika dini.
Assalamu alaikum.
Tuko na nani mwingine tukaona Sheikh Hassan kutoka Sofia Center. Tuko na Hassan Juma dereva wetu
Assalamu alaikum.
Mzuruni. Tuko na Ahmad Saidi kijana wetu kutoka Pemba.
Assalamu alaikum.
Tuko na Sheikh Ramadhan Alnasi ambao kwamba ni maulidi leo, amekuja pia kuanika kabisa leo maulidi kwake Muhammad Kasim wako.
Assalamu alaikum.
Kisha yule Sheikh Ayubu maarufu wa mjini,
Assalamu alaikum.
na upande huu tuko na Sheikh Hassan Mshah kutoka Sofia Center Mombasa. Tuko na walimu wadogo wetu wa Al-Ghanau Islamia kutoka Dar es Salaam Dubai, Angalia sauti Imamu Twaki. Hawa ni pia wanafunzi wetu kusoma Al-Ghanau Islamia kutoka Tanzania, Uganda na mjini.
Assalamu alaikum.
Kuna mtoto wetu amekamata kamera, mtoto wangu Said Mustafa,
Assalamu alaikum.
ni kamera Majma ul Ahbab, tuko live katika. Basi tumpeni dua ili tuendelee na harakati.
Sayyidi nadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sayyidi. Wa alaikum salam warahmatullahi.
Ilikuwa mwanzo tu nilijaribu kufanya utambulisho kwa walimu ili muweze kuwafahamu. Mwanzo nilisema kwamba tuna wanafunzi takriban 600 na zaidi, lakini hawa ni baadhi tu waliopo. Na katika uongozi wetu Ma'wa Islam kuna nafasi nne za juu ambazo hizo hazivuki na mwingine. Kuna shekhe wa taasisi kwa maana rais muasasa ambaye ni Sheikh Muhammad Hariri, alafu kuna chini yake kuna mudiri Sheikh Saleh bin Zubair ambaye yeye hayupo, amekwenda katika hadhara Maramba, miongoni mwa hadhara ambazo ziko leo, na naibu yake Sheikh Muhammad Hariri ambaye naibu rais ni Sheikh Alwi bin Sheikh Shaaban ambaye pia ana udhuru katika hadhara amekwenda. Lakini naibu mudir, bahati nzuri wakati jambo linaendelea ameingia hapa Sheikh Saif bin Abi Bakari ambaye naibu mudir wa Maahud Ma'wa al-Islam hapa. Na upande wa walimu tunao walimu 22. Kuna wanafunzi 600 na zaidi, lakini kuna walimu 22 ambao wanasomesha hapa Ma'wa al-Islam. Wengi wao hawapo hapa kwa sababu ya hadhara mbalimbali na majukumu ya kitaasisi, lakini baadhi yao wako hapa. Kwa hiyo ningeomba kwanza nitambulishe Ustadh Ngari bin Juma Said
Assalamu alaikum.
ni katika walimu wa Islam, kisha Ustadh Khatib bin Abdul Aziz,
Assalamu alaikum.
Baada ya yeye nimtambulishe Ustadh Songoro bin Sifa Mashamu,
Assalamu alaikum.
na baada ya yeye mimi pia ni katika walimu hapa, naitwa Ustadh Rashid Msuka. Lakini pia tunaye mwalimu ambaye anafanya kazi mbili, Ustadh Abdallah Said Abdallah Musafir. Ustadh Abdallah Musafir Abdallah yeye ni mwalimu kwanza makao makuu, lakini ndio katibu mkuu wa taasisi ya Mahad Islami. Kijana aliyesoma hapa madrasa alitokea Dar es Salaam, kaanza hapa ibtidai, kamaliza thanawi hapa, akaona haitoshi, akaingia school form 1. Bahati nzuri akili yake ilikuwa mzuri, akafika mpaka chuo kikuu, akaja na degree moja. Tukaona kwa sababu ni mtu wetu, katoka kwetu, tumpe ukatibu mkuu. Kwa hivyo yeye ndio katibu mkuu wa taasisi ya Mahad Islami. Mwenyezi Mungu amdumishe inshallah. Kwa nyuma huku ya Said Mu'tamad kuna mzee wetu Ustadh Muhammad Qasim Al-Hariri, yeye ni katika kiongozi wa walimu wote kiumri na kielimu. Yani hakuna ambaye kaja Maawa hapa amekutwa na yeye, hayupo katika walimu sote. Kila aliyekuja Maawa alimkuta yeye kashafika Maawa. Kwa ni wakubwa wetu kiumri na kielimu vile vile. Kufikia hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullah.
إلى حضرة مولانا محمد المصطفى الفاتحة.
Malizie au basi
Mimi nitafadia tu, mimi za kuomba ni
aje mpe zawadi,
mimi sio
utakupa zawadi
Mwinyi wala sitaki kukutana na mimi.
za darusi, ala darusi.
بجاه الله بجاه مالك الدين إلهي لا نسألك ربي فضلا من رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم عافنا وثبتنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم خير مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.
Inshallah mtaturuhusu hizo ziara tumezikamilika mpaka sasa.
Nadhani tumeshafanya ziara kwa mzee wetu, ndio. Kwa hiyo ruksa imepatikana. Nadhani tutakutana hapa asri, nimepewa ratiba,
Haya,
ndio.